Mapema wiki hii waziri wa afya Mutahi Kagwe alisema kuwa Wakenya ambao hawatakuwa wamechanjwa kikamilifu ifikapo tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka huu hawataweza kupata huduma za serikali, kuingia katika baa, mikahawa na hata kuabiri usafiri wa umma. Huku serikali ikikusudia kuwachanja Wakenya milioni 10 ifikapo mwisho wa mwaka huu, serikali ya kaunti ya Homa Bay sasa imeongeza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya virusi vya korona, kwani sasa chanjo zinapelekwa katika taasisi kama shule, kampuni kubwa na hata mlango kwa mlango. Hii ni tofauti na siku za awali wakati wakazi walilazimika kutembea hadi hospitalini kupata chanjo. Je, wewe kama Mkenya una yepi ya kusema kuhusu hili?
Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Victor Musiega.
Na wewe kama Mkenya umepata chanjo?
Mimi kama Mkenya sijapata chanjo bado,
Kwa nini?
kwa sababu tangu corona ianze nimekuwa nikishangaa nini inaendelea. Kitu cha kwanza, kumekuwa na corruption. Wanasema corona iko, wanasema madawa ziko, vitu vinaenda tofauti, economy inaenda tofauti. Sasa unashangaa unapigana na corona ama unapigana na maisha vile mambo inaenda. Kitu cha kwanza, njaa inaendelea kuongezeka, magonjwa yanaendelea kuongezeka. Hata si corona inaua watu, wanagonjeka kwa sababu ya njaa na umaskini. Sasa vitu kama hizo, hata unaenda unashangaa, utaenda kudungwa kitu ambacho uelewi, and then ukidungwa tena bado unaanza kuongeza shida nyingine kwa mwili. Sasa nikawa mimi sijawahi dungwa hiyo kitu.
Nimeshapata zote mbili.
Experience yako ilikuwa aje?
Experience ya kwanza I didn't, ya kwanza nilisikia tu mzuri, sikusikia mahali inaniuma, lakini ya pili nilipewa October on 18th. Hiyo ndio nilisikia naumwa na kichwa, nikaona kizunguzungu, basi wakaniambia nimeze Panadol. After a week nilisikia tu mzuri, mpaka saa hii niko tu fiti.
Nimepokea chanjo zote mbili kwanza. Okay, siku hiyo shindano ya kwanza haikuwa chungu kudungwa, lakini with time kwenda jioni ndio mkono iliganda na ikakuwa uchungu kwa siku 3 ikaisha. Ya pili haikuwa chungu, sikusikia maumivu yoyote na haikunitolea hizo side effect kama kuumwa na kichwa, mimi sikusikia hizo.
Bado sijapata chanjo ya corona cause bado wenyewe wangekuja kutueducate vile ina happen ingekuwa sawa, cause kaja tueducate vile ina happen pia huwezi tumia kitu yenye hujui vile ina react kwa body yako ama ina react kwa human system yetu.
Chanjo ya corona mimi naisikia tu kwa radio, kwa TV, watu wakipita na habari mingi sana, lakini mimi mwenyewe naona kwa maoni yangu sioni haja. Kwa sababu ile kitu mimi najaribu kuangalia, kuna kitu najiuliza mimi mwenyewe binafsi. Sawa? Kwa kuwa kama una matatizo za kimwili, kama una tuberculosis, HIV tumepata hivyo, haya cancer unakuja unapata hivyo, high blood pressure unapata hivyo. Unaona? Inasemekana kuwa huwezi pigwa hii chanjo ya coronavirus sababu ukiwa na complication ya ugonjwa kama hiyo. Secondly, unaambiwa unadungwa shindano ya kwanza, then kuna ya pili. Mimi nimekaa hospitali kwa muda kidogo. Sawa? Kuna vile unaendanga operation, ukidungwa ile shindano ya kulala, in case of infection unakuja unadungwa shindano nyingine. Ndio sababu unaona mimi naona ungumu sababu ya nini kuna shindano ya kwanza, eh? Alafu unaambiwa kuna nyingine utarudia ya pili. Hii ya pili ina treat in case ile ya kwanza kama kunaweza kuwa na side infection ndani ya mwili yako, ndio wanakutreat ile injection ya pili. So government pia inafaa itetee watu wake. Ifai kurusha watu wake kwenye moto, Wakenya wenzake kwenye moto kwa sababu ya mambo ya kitaifa.
Yes, nimechanjwa, nimepewa first dose. Nimechukuliwa chanjo.
Experience yako ilikuwa aje?
The first dose, wakati unapewa, nilisikia tu mwili ni ama siku 3 ni ya kusikia tu uchovu, kulala, nasikia udhaifu kwa mwili, ndani ya mwili yangu. Yeah.
Bado sijaipata.
Kwa nini?
Kwa sababu mara naogopa nikienda kudungwa sometimes nitasikia kisungusungu. Na mimi mnaona ni mama naso hapa, sina kazi mzuri. Kwa hivyo sasa naona kwenda kudungwa hiyo sindano saa zingine niremee, nitaweza kuwa sina ile mapato ya kila siku vile nategemewa na watoto nini, na mnaona maisha ya saa hii vile iko.
Mi kama Mkenya sijapata chanjo ya corona, lakini napanga kwenda.
Kwa nini bado hujapata?
Umejua lazima hii Kenya lazima usome rada kwanza vile inaenda ndio. Cause hufai kukimbilia tu vitu zingine ndio na but nitaenda, najua ni kitu poa nitaenda.
Nimeshapata. Mi siku ya kwanza vile nilidungwa sikusikia kitu, uchungu tu kwa mkono. Siku ya pili tu nilikuwa nasikia kichwa tu inaumauma. After that day ikaisha.
After kuchanjwa ni hii ya pili ya mbeleni si kuwa nasikia uchungu, lakini ya pili mkono ni kama iliganda. Nikilalia hiyo mkono inasikianga inaganda sana.
Kwa mara ya kwanza ilinipa tabu kidogo, lakini hii ya pili haijanipa shida.
Na tukiangazia maneno ya Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wa afya, ya kama hujachanjwa by 21st ya December hautakuwa unaweza access services. Wewe kama mwananchi una yapi ya kusema na
Kama ni kweli kama wakisema hivyo, lakini kama watafanyia kweli itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unajua hii chanjo ya corona ni sahihi kwa mwanadamu kwa sababu kuhatarisha afya yake.
Na tukifuatia matamshi ya Waziri Mutahi Kagwe, alisema by 21st December kama mtu hajachanjwa hatakuwa anaweza access services. Wewe kama Mkenya uko na maoni yapi ama uko na yapi ya kusema kuhusu hiyo?
Mimi kama Mkenya ningependa kusema ya kwamba watu wazima huwezi wasukuma kama watoto wadogo. Mtu kama kitu cha kwanza huwezi lazimisha mtu afanye kitu ambacho hapendi. Kitu cha kwanza, hii vaccine haieleweki inaponya ama inaua ama inapea mtu afya. Kwa sababu watu wengi ambao wanapata, unasikia mtu analalamika, lakini tena unasikia upewe dozi nyingine. Sasa kama watakuwa wanazuia watu kufanya vitu ama katika gawa kwa sababu hujadungwa hiyo vaccine, hiyo haisaidii, kwa maana hao wenyewe wanajua nini inaendelea. Ukiangalia nyuma ya vaccine ni kitu cha kwanza, kuna njia ya kutafuta pesa. So mimi nasema kwamba hapa Kenya kitu cha kwanza tumechanganyikiwa kulingana na vile mambo inaenda. Tumechanganyikiwa kabisa. Sasa unakuta mtu anapigana na hali nyingine, lakini analetewa hali nyingine ambayo haelewi nini analazimishwa afanye. Sasa hii vaccine na vile maisha iko inasaidia nini? So mimi ningependa kusema kwamba kama mtu amevaksiniwa ama hajavaksiniwa, serikali inafaa ielewe kwamba iangalie maisha ya mwananchi. Hata kama hatapewa nafasi katika mambo ambayo wanafikiria kwamba kama hujavaksiniwa, hiyo haitasaidia chochote. Kitu cha kwanza, mwananchi anaishi namna gani? Mtu anaishi maisha gani? Anafanya nini? Watu wamegonjeka magonjwa mingi hapa Kenya. Hata wengine hawatibiwi. Kwa nini ugonjwa kama hii, kitu ambacho hakieleweki, wanafuatilia sana? Na kuna mtu ako na kansa mahali hata msaada wa msaidii. So mimi ningependa kusema kwamba serikali inafaa iende mashinani, iangalie wale watu wanateseka na magonjwa ambao ni ya zinaa, magonjwa ambao hayaponi. Wachana hii ya corona, wanasema corona hii. Waangalie, wasaidie maskini, ndiposa kitu kama hii hata wakilete, mtu atakuwa anasema nilisaidiwa kansa nikapona, nilisaidiwa TB nikapona, nilisaidiwa mambo mengi, ukimwi, watu wako na magonjwa tofauti tofauti. So mimi nasema kwamba kama kitu kama hii wanatumia nafasi ya kulazimisha watu, inaonyesha kwamba kuna kitu nyuma yake. Aidha kuna pesa ambazo wanatumia ama kuna pesa wanataka, ndiposa wanatumia kitu kama hii kuonyesha dunia kwamba hii kitu inaendelea hapa nchini. Hayo ndio maoni yangu.
Hii ni mbaya hiyo, na waruhusiwi. Ukijua uko na corona, don't enter kwa mwingine.
Hiyo wanakwambia ukae tu hapo. Mama mwingine rafiki yangu alishikwa hapa Uhuru. Walimwambia vile wako na msichana wake wawili tu, wa stay tu na yeye wawili, asiende kwa doa.
Okay, kitu ya kwanza naweza sema watu wengi hawako informed juu ya hiyo chanjo, kwa sababu hawajaelimisha watu juu ya hiyo chanjo, kwa sababu watu wengi wanaogopa. Watu wengi wanaona wakidungwa wanaweza gonjeka ama inaweza mletea madhara ingine. Ingekuwa ni poa gava kwanza iwaelimishe juu hiyo shindano, ndio watu wengi waweze kuelewa na waweze kuelewa umuhimu wa hiyo shindano ni nini.
Sa of which sasa tuseme kama ni hiyo story ya kwenda other counties kitu kama hiyo, kaa ni kwenda other counties kitu kama hiyo, unajua sio kila mtu endanga hizo counties zingine, labda kuna mtu mwenye ako self employed anafanya biashara yake hapo hapo hiyo area. Kwa hivyo hiyo restriction bado haiwezi make an effect, cause labda naweza amua nisichanjwe, lakini bado shughuli yangu inaendelea vizuri, unaona? Yeah.
Mutahi Kagwe atueleze vizuri sana. Na hii maneno yote alikuja kupata wapi habari ya chanjo hii la COVID? Kama ni kwao hatutaenda, lakini kama ni kwetu tutaenda. Mbona yeye analazimisha? Kwa nini? Kama ni sawa, kama ni sawa, kama ni sawa tunaumia. Si kweli? Wacha kila mtu ajipeleke kwa kituo cha kupigwa shindano, lakini tusilazimishwe. Mbona yeye analazimisha? Sawa? Watu lazima wachanjwe. Kama ni kwao tutaenda, afunge barabara, lakini kama ni kwetu kila mtu anakuwa. Ukumbuka wa Kenya tuko more than 42 tribes na kila mtu anatoka kaunti yake. Si lazima, sababu kuna watu walikuwa wakiishi Afrika. Kuna watu walikuwa wakiishi Afrika bila hizi ma treatment, bila hizi manini. Chanjo ile tulidungwa ile ilikuwa ya Wakenya. Unaona? Hatukuambiwa okay, ati kuna ingine itakuja lazima ama nini. Sawa? Hii chanjo tulidungwa ya kuonyesha wewe ni Mkenya, hii ilizuia kila kitu, ilizuia hii magonjwa yote, ilizuia mambo na Ebola, ilizuia mambo na coronavirus. Sawa?
Okay, naweza kusema ni kweli nilichukua vaccination kwa sababu mimi ni mwanamuziki, mi huchezea wasanii. Hii ya serikali juzi nikalazimisha kuchukua vaccination kwa sababu nilichukua, hauwezi ku access kitu kama hiyo, na ni kweli hautachukua, hautafanya, lazima uende uchukue kwa sababu maybe kwa afya zako pia. Wakati wazungu walitengeneza hii dawa, walijua maybe naza kama walitengeneza itue sisi wananchi tungekufa sisi wote, kwa sababu hata wenyewe wanachanjwa huko, hata wanachanjwa, hata unaona hata kwenye maruninga bado wanachanjwa pia na wanaishi, yeah.
Sasa kuhusu hiyo, hata kama watu hatujachanjwa, pia kuna ile usafi wako. Unajua utaweza chanjwa, lakini kuna ile pia magonjwa mengine utaweza pata kulingana na ile uchafu yako nini. Sasa mi kenye ningeonelea, wacha watu tukue wasafi, na kama uchachanjwa wacha tu wa-assess. Juu unajua sio watu wote, unajua mwingine utaweza pata ako weak, ataweza dungwa hiyo sindano imshinde na nguvu, unaona? Labda yeye ndio tegemeo kwa watoto wake, akidungwa na akienda, si unaona sasa watoto watabaki yatima. Sasa ndio hiyo nimeonelea tu, hata kama watu wengine hawajachanjwa, ningeonelea tu ili tufanyiwe tu service the same.
Mi kuhusu hiyo naweza sema hiyo maoni yenye ametoa iko sawa, cause ndio watu waende wachanjiwe wakuwe safe. Hasa mi namuunga mkono, cause asipokaza hivyo Wakenya, umejua Wakenya ni wale wale wanatakanga kitu yenye wanaona na macho ndio wafanye. Hasa mi namuunga mkono ndio watu waende wachanjiwe wakuwe safe. Yeah.
Hiyo sioni kama ni poa juu hata kama wenye hawajadungwa, wengine wamekosa kudungwa juu ya shughuli za kutafuta. Wanafaa waache watu waendelee tu kudungwa, mtu akipata nafasi, kila mtu apate chanjo. Juu kufungia watu services, hiyo ni shida. Watu watasaidika aje? Si wataumia zaidi.
Nisikia hiyo ni mzuri sababu kama hujachanjiwa na uko na nini unaweza ambukiza watu wengine. Kwa hiyo sababu watu walirudi normal kubebwa kwa matatu. Sasa hakuna nini social distance siku hizi. Kama mtu ako naye anaweza ambukiza watu.
Kama Kama ni kweli kama wakisema hivyo, lakini kama watafanyia kweli itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unajua hii chanjo ya corona ni sahihi kwa mwanadamu kwa sababu kuhatarisha afya yake.
Hivi majuzi kuna some counties zimeanza kwenda door to door zikichanja watu wake. Wewe kama Mkenya uko na maoni yapi kuhusu hiyo na unaweza prefer hivyo?
Okay, mimi ningependa kusema kwamba hizo ni aina ya biashara ambazo zinaendelea hapa nchini, kwa sababu kama hamwezi saidia watu kwa njia nyingine, sasa mtu unampea kazi aende atembelee watu akiwadunga shindano ya vaccine, na ile hali mtu anaenda kumdunga shindano, hujui amelala njaa, hujui anaishi maisha gani, ako na kazi, hujui mtu hata hajasoma, hujui mtu school fees hajalipia watoto, unaenda kumdunga sindano. So mimi ningependa kusema kwamba serikali tafadhali, wacheni kudunga watu sindano na ile hali hiyo sindano haisaidii huyo mtu maisha yake. Hatujui nini inaendelea kabisa, kwa sababu watu wengi wamechanganyikiwa, ni vile hatuwezi wafikia wote kujua nani anapitia shida hii, nani anapitia shida hii. So hata kama watafanya hivyo, sidhani kama watafikia hiyo namba ambao wanafikiria watafikia. Na hata kama watafikia, bado hawatakuwa wamesaidia kiwango ambacho watu wanapitia shida ambazo tunaona katika hii nchi.
Oh, that is God's work. Wale wamesikia saa hii inaweza fika, lakini Disemba itakuwa imefika, itafika Januari vile mi naona. Hiyo itafika, inaweza fika.
Hiyo method ni mzuri, lakini gava ielimishe watu juu ya hiyo kwanza, hiyo sindano na benefits zake, ndio watu wengi wata open up wadungwe sindano. Lakini hiyo initiative ni mzuri, ndio ifikie kila Wakenya. Yeah.
Mi nisema kitu moja, kama mtu anataka sawa, but kama siko willing, you can't force me kufanya kitu yenye siko willing, unaona? But if I was very much well educated na hiyo story ya chanjo vile ina react nini, ningekuwa willing that kama wangeni convince. Yeah.
Okay. Some county kama hiyo akina Mutahi Kagwe, hiyo ndo lazimisha watu wanaenda door to door.
Kuna Homa Bay.
Homa Bay. Watu wa Homa Bay wana shida fulani, ndio sababu unaona ugonjwa hii HIV iliwaweza sana, sababu ile matatizo wako nayo wewe unajua hao ndio unafaa watanguliwe kudungwa, wanafaa watanguliwe kudungwa hiyo shindano, sababu hao hata hii ugonjwa kidogo kidogo kuja malaria, hao ndio wanapewa neti mara mingi sana, hata ingine kubwa hao ndio ugonjeka sana sana. Okay, kule mimi ile kitu mimi naonelea kuna zile county, unaona? Kuna zile county zile zina watu wa wiki, si kama Western kwetu Kakamega, unaona? Kuna wale tunaweza jilea, si lazima.
Okay, naweza kusema hata wakianza door to door, hawatafikia wote. Kuna wengine wanaitwa hustler. Kuna wengine wanaamka asubuhi anaenda kutafuta mapato. Mwingine na familia lazima atoke asubuhi akatafute mapato. Sijue kama watafikiwa. Oh, ni vizuri pia kwenda, but sijue kama watachanja watu wote door to door. Yeah.
Hiyo door to door sometimes unajua utaenda kwangu sometimes sipo, unaona, labda nilitravel. Kwa hivyo hiyo door to door sioni kama itameka. Juu utaenda kwa boma ya mtu upata amefunga na uchawapata. Sasa si unaona kama uchawapata hiyo chanjo, bado hiyo boma ichapata chanjo. Na watu wakangi kwa nyumba, utapata fulani alisafiri, mwingine alienda matanga, yuko kwa hiyo nyumba.
Ami kwanza kabisa mi siwezi pendelea hiyo njia. Cause hiyo ni kurisk maisha ya mtu. Cause hakuna vile utasema utabeba adequate equipments yenye itachanja mtu from door to door. Hiyo utapata mtu anatumia kitu yenye amechanjwa mtu mwingine, ataenda tumie kwa mtu mwingine, na maybe huyo mtu saa zingine ako na ugonjwa nyingine kwa mwili. Hizo ugonjwa kama blood transfusion itazambaa. Sasa unaweza dhani unakinga ugonjwa nyingine, lakini unasambaza ugonjwa nyingine. Sasa hiyo trend ni mbaya kabisa na inafaa ikomewe kabisa.
Hapana, hiyo mimi siwezi prefer. Juu kitu ya kwanza tuseme kama Muende kwa boma fulani na ikue kuna mtu alikuwa na hiyo COVID, si mtabeba na mtaendelea kuspread na watu hawajadungwa.
Waendelee kufanya hivyo, hiyo ya door to door. Si sababu watu wengine mpaka watu wengine mpaka wakute kwa nini? Kwa boma. Wawezi kuja. Kuna watu wawezi kuja.
Labda mimi niseme kwamba wanafanya vibaya kuingia nyumba kwa nyumba. Labda wangefanya kwenda kuchukua huduma pale wanapochukulia kwa usalama pa afya. Kwa sababu pengine anaweza kusababisha maradhi ndani ya binadamu.
The government ilikuwa imesema inataka ama ina target kuchanja watu 10 million by 25th ya December. Unahisi kama wata make?
Hawawezi make, hata hawatafikia kuota, kwa sababu kulingana na vile tumetambua nchi hii yetu ya Kenya, watu wanaweka corruption katika vitu mingi sana ambavyo vinatokea. Sasa utakuta kwamba wana target hiyo namba, lakini corruption ambayo iko ndani, hizo pesa zenye watatoa wale watu wafanye kazi, hizo pesa zitakuliwa hata before hiyo namba ifike. Hii nchi yetu, Mungu atusaidie, watu waokoke tu, kwa sababu utakuta hizo pesa yenyewe zimetoka walipe watu wafanye kazi ya ku vaksini hao watu, lakini hizo pesa zitakuliwa na hakutakuwa na wafanyikazi. Hiyo tu ningependa kusema.
Sioni kama wanaweza manage kwa sababu watu wengi bado hawana ile information, watu wengi bado wanaogopa na ufia hawatafikisha hiyo target wanasema.
Kufikisha sio shida, bora tufikishe na ile level ya tumeeducate watu vile inafaa. Without education hakuna kitu. Tunaweza chanja tu for the sake of kupata kazi kwa serikali ama kwenda hizo trip hizo za intercounties ama countries zingine, but kama hatuwezi tu educate vile inafaa ni hard.
Okay, 6 million ile imesemekana ati Wakenya wanachanjwa, ambapo itafika kitu kama 10 million. Si ni Wakenya au ni Nairobians? Yeah, Nairobi peke yake ndio tuko watu 10 million. So kama hao wanashughulika na Nairobi, washughulika na Nairobi. Sababu hao ndio walifanya hii makosa ya kwanza juu tukikua kama Wakenya tukisikia ugonjwa ulikuwa umeingia China, hao wenyewe ndio walizuia, walikosa ku protect Wakenya wenzao, walikosa ku protect Wakenya wakiambiwa ndege zinakuja na mavirus, wakaacha virus ikaingia. So okay, international airport iko Nairobi, ndio sababu unaona Nairobi tunashughulikiwa sana, kama tuseme 6 million people lazima tuchanjwe.
Unajua country yetu iko na corruption kwanza. Kwanza hii kuna wanajua nyuma ya chanjo hiyo, hizo madozi hizo kuna pesa pia inatolewa na Health Ministry, Health World wanatoa pesa kwa sababu ya hiyo. Sijui kama hawatafikiza hiyo watu naswa.
Na swali ya mwisho,
Sioni kama itaweza.
kwa nini?
Juu sasa unaona pia kila siku wamama wanajifungua. Unaona? Mimi mama nitapata chanjo, lakini huyu mtoto pia nitapata chanjo kama leo na kufikia kesho niwe nimezaa mtoto. Si unaona sasa mlikuwa mmepitia kwangu na mmemaliza hiyo chapter ya hiyo side na mnaenda, kuna wengine wanasaliwa hapo. Juu labda kama hiyo chanjo ukichanjwa kama we mama mjamzito pia inaenda ku provide mpaka mtoto kwa tumbo ni sawa.
Mio upande wa government kuchanja watu 10 million at the end of December, naona kama hawata manage because it's like they don't have enough equipment that they can use to, na pia vile wameweka hospitali penye wanachanjia watu si mingi sana yenye ita occupy watu wengi sana. Sasa mie naona hapo hawata manage unless waanze kutafuta njia zingine yenye wanaweza saidia watu, wafungue places zenye wanaweza chanjia nao watu ya watembee wakifundisha watu uzuri wa hiyo nini, ndio watu mtu akuwe na hiyo mood ya kwenda kuchanjiwa.
Sioni juu saa hii tuseme imemaliza miezi ngapi? Kama saa hii ndio wamefikisha 6 million, hiyo 10 million, 4 million itatoka wapi na hiyo siku?
Ni siku chache sana, haitakuwa imetosha.
Watamanage wakifanya bidii.
Pengine inawezekana, of course inawezekana, lakini wakiwa beni kwa bani na binadamu kuwashauri vizuri ili waende kupata hiyo chanjo. Lakini labda kwa mimi swali langu ambalo linanipaga changamoto ni kwamba kuna watu wengine ambaye sahi mpaka saizi unaona kwamba hawajachanjwa, wanaogopa kutokana na hizi sindano huwa zina allergy nao, sasa wanaogopa. Sasa kama na wenyewe serikali inatakiwa waangalie wale watu kwamba watawafanyaje, au kama kuna dawa nyingine za kuweza kutumia tofauti na ile sindano, wanaweza wakawapatia wale watu, wanaweza wapatikana.
Wewe kama Mkenya unaweza taka kuambia Wakenya wenzako nini kuhusiana na chanjo ya corona?
Ningependa kuambia kwamba tafadhali, kama umefikiwa kuvaksiniwa ni sawa, lakini ni usilazimishwe kama ng'ombe ambayo inachinjwa udungwe shindano. Kama wewe mwenyewe umeenda kule ni sawa, na kama umeambiwa umeelezewa ukadungwa ni sawa, na kama hujadungwa tena wewe mwenyewe fikiria kama utadungwa. Lakini ningependa kusema kwamba tusibishane kwa sababu ya kitu ambacho hakisaidii, hakisaidii mahali ambapo watu wanataka kusaidiwa. Hiyo ni kitu ambayo ni upepo utapita tu na watu watasahau siku moja.
Mi naona Wakenya wenzangu wajiende wapewe hiyo dawa, wakae na imani ya Bwana, wasikie vile serikali imesema, wachukue jukumu hiyo.
Naweza washauri hiyo shindano si chungu sana. Ukidungwa tu hiyo siku moja ni after 2-3 days utasikia tu ni kama ile chanjo tu ya kawaida. Haina madhara yoyote, ni shindano poa na inakufanya at least unakuwa na encouragement ya maisha, kwa sababu hata usipopiga mask bado unaona uko safe, unaona?
Sawa, Kenya wenzangu sio shauri sana, but naweza shauri serikali kitu moja, watu educate about hizo vitu zote za chanjo, kila kitu. Hiyo ndio point yangu, anasema if amwezi tu educate vile na react na body yetu ama nini, ni hard convince mtu. Labda kuna watu wengi literate, you may never know, na kuna watu wengi learned, but akili ni tofauti. Shida tu ni moja, afya yetu itakuwa sawa tukichanjwa hiyo nini vile nafaa, hiyo chanjo tukipatia chanjo vile nafaa. Sina tegemea saa hapo. If chanjo itakuwa sawa, poa, na bora mtu educate vile nafaa, na pia sione ati madhara after kitu kama 5 years, 10 years. That's why mimi nisemanga, mi by the way sijachanjwa bado, but mimi nisema kitu moja, as in labda after kitu kama 5 years to come naweza chanjwa. Nikishaona wale wengine wamebehave aje. Labda tuseme labda mtu kama mimi sina bado mjunior, labda kitu kama ya labda mtoi, naweza penda kuwa na more kushinda hao. Alafu hiyo chanjo labda ni nini ina affect pande ya uzazi, unaona, haitakuwa poa.
Wasee kaeni rada, hii mwisho, hizi ndio siku za mwisho. Wakae rada, hizi ndio siku za mwisho. Usijaribu kukubali baba. Tafadhali kama una maumivu kaa ngumu, kunywa strungi, jichanje vitu maisha ni ngumu tu kwa kila mtu hivyo.
Mimi mashauri yangu ni usilazimishwe kupewa chanjo. Pia kuna kulazimishwa na uamuzi wako, kwa sababu kwa kulinda jamii unaishi na wao, warafiki, mama yako kwanza hapo. So una watu unaenda kwa visit, make sure maybe chanjo itakusaidia. Na for me kuambia wananchi, mashauri yangu ni usilazimishwe kuchukua vaccination. Uamuzi ni wewe, ama unaenda ama hautaenda. Mimi just for me ni hiyo tu.
Chanjo ya corona ipo, lakini sasa kenye nitaweza washauri ni ile watu wakuwe wasafi. Hata wenzangu kama jua kali pia wawe wasafi, wawe wakiweka maji pia mimi niko na maji na sabuni hapa. Alafu pia to keep distance. Hiyo kujizuia, hata usipovaa maski lakini unajua kama mko na mwenzako mnakaa tu mbali mbali, sio ile kuambiliana vitu kwa masikio sijui nini, juu hata hiyo kusinisi nini, lakini mtu uwe kama umepata mtu hakuna kusalamiana mkono, hata kama ni kuwaipiana hivi.
Halafu pia kuweka usafi, usafi ndio kitu ya muhimu.
Kitu kenye naweza ambia Wakenya ni ya kwamba watu watokelezee, waende wapate chanjo ya COVID-19. Kwa hakuna vile serikali italeta kitu mbaya kwa Wakenya wachanjiwe, kwa sababu unajua wengine wanaogopa, kwa wana hiyo kuchanjwa ni kitu mbaya, labda italeta ugonjwa zingine kwa mwili, labda itanini. Na unajua government haiwezi fanya hivyo, cause government itafuata vitu zenye ziko poa, ya itafuata vitu zenye ziko poa, wata make sure kila raia wamepata kitu poa. Hasa mimi kitu naweza ambia Wakenya wajitokelezee, waende wapate chanjo ili wasaidie maisha yao. Kwa ukipata chanjo utasaidia mtu mwenye karibu na wewe. Yeah.
Mimi naweza waambia waache kudharau, wajitokeze wapate chanjo, maisha irudi kawaida, juu maisha imekuwa ngumu juu ya hii COVID. Maisha imerudi chini kabisa, na kila Mkenya akikubali kuchanjwa, sitakuwa kawaida kulingana na vile government ikisema, vile watu watatoka wandungwa kwa wingi, ndio uchumi itafunguka vizuri, kazi sirudi mzuri, watu maisha yani rudi normal kama venye ilikuwa. Sasa wakikataa, si ni kumaanisha itarudi tu kukua chini.
Wale wajapata chanjo wakimbie wachanjwe, sababu kama ukipatwa na hiyo ugonjwa ukiwa hujachanjwa unaweza kupeleka vibaya.
Kwa ushauri wangu mimi labda niseme kwa wale ambao hawajachanjwa wajitokeze sana, kwa sababu najua hili janga la corona ni janga ambalo linahatarisha maisha yetu sisi. Kwa hiyo kwenda kuchanja ni sahihi kabisa.
Ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona na kusaidia serikali kuwachanja watu wake, ni vyema kupata chanjo yako kikamilifu. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.